Uchawi hauna nguvu kwa watu waaminifu wanaomwamini Mungu. Ndio maana adui anakuja kupanda panda mapando yao ili wewe uonekane kama mtu wa kawaida wa watu wengine. Wewe ni kama mtu wa dunia. Wewe hufanani tena na dunia ikiwa Kristo ndiyo mali, ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe sio wa dunia hii tena. Ndio maana Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo wewe kama hujielewi una agano na Mungu, ndio maana bado unataka kuiga vitu vya dunia. Na wakati huo umeshahamishwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe sio wa dunia hii. Sijui kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Adui anatumia nini ili uchawi wake ama roho zile zipate nafasi kulivuruga kanisa? Anatumia nini? Anatumia chuki. Anaweza akakosea mtu mwingine akatumia chuki. Na ile chuki unakuta watu wanachukiana sirini. Wote ni wana wa Mungu. Wote wamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wote ni kanisa la Kristo. Lakini adui anaanza kutumia makosa ya mtu mwingine amekosea, badala kutengeneza, badala kumalizana, badala kuwewe kuhoji kwa nini imetokea moja mbili, na wewe unalihifadhi wapi? Moyoni. Unahifadhi wapi ndugu zangu? Chuki kishakaa moyoni alafu hutaki kusema ulichokosewa, tayari ni mlango mbaya sana. Atakayepata hasara ni wewe uliomeza hicho kitu. Na baada ya chuki ya sirini, mnaenda kama mko pamoja. Kama mko pamoja. Mnaenda kama mko pamoja, lakini kila mtu ana nini? Ana chuki ndani. Baada ya muda, unajua inatokea mlipuko gani? Faraka. Hapo ndio shetani anaanza kufurahi. Hey, walijifanya wana umoja. Yuko wapi Mungu wao? Kumbe yeye alianza kwa mtu mmoja kukukosea, na baada ya kukosewa na wewe ukajua, ukaingiwa na chuki. Chuki maana yake unakasirika, unajisikia vibaya. Kwa nini fulani anifanyie hivi? Kwa nini fulani anifanyie hivi? Biblia inasema hivi, ikiwa ndugu yako amekosa, nenda mfuate peke yako, mtengeneze. Mkielewana umempata ndugu. Si ndio Biblia inasema hivyo? Lakini akikataa, ukaona bado moyo wake hautaki kufunguka kwako, tafuta mtu mwingine ambaye hamkukosana naye na yeye kwake wanaheshimiana, mfuate huyo mtu kwenye mwili wa Kristo. Mwambie Bwana, kuna jambo limetokea, labda kama ni mimi au yeye, lakini limeniumiza moyo. Hebu Bwana ukatusikilize, au hebu nenda kamsikilize. Mtu mwenye busara anawakutanisha, mnakuwa wangapi? Watatu. Wanapokuwa watatu, wewe unakaa, huyo aliyeitwa kuja kuwasaidia anatakiwa akae katikati. Watumishi wengi wa Mungu kama watafanya vitu ambavyo sivyo, wanaharibu mwili wa Kristo. Hata kama jambo limekuwa gumu, unapaswa kukaa nini? Katikati. Maana wewe si ni mpatanishi. Wewe uko hapa, wewe ni katikati, na mwenzako yuko hapa mliogombana. Kwani hamwezi kukaa pamoja kama hamjapatana? Biblia inasema wataendaje njia moja wasipopatana? Kwa hiyo huwezi wewe msuluhishi ukamleta mtu ambao wamegombana, ambia kaeni kiti kimoja. Watachafuana, mioyo yao haijatengemezeka. Lazima wewe ukae katikati, huyo akae hapo, wewe ukae hapo. Anasema ndugu zangu, kulikoni? Kuna shida gani? Huyu ataeleza. Ataeleza we, alafu huyu unamwambia bwana, mwache amalize kueleza. Iwe ni kweli si kweli, we wacha. Sasa mengine atajazia hapo ili aonekane ana kibali piri piri. Wewe unasikilizia rohoni. Huyu ataeleza na baadaye kumaliza, umemaliza bwana, ndio ilikuwa hivyo. Haya ndugu yangu, na wewe nikupe nafasi, na wewe bwana unyamaze. Huyu naye ataeleza we. Kati ya maelezo yote, hekima ya Mungu itakuja juu ya muamuzi. Kwa kuwa Mungu si wa faraka. Unanielewa kitu nasema? Tangu mwanzo Mungu si wa faraka. Na akipatikana mtu ambaye anakaa katikati ya wale waliokosea, wale watu watafanikiwa tu, maana hekima ya Mungu inakuja katikati yao. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wakikosekanaga hao watu, kanisa kama ni kanisa au jamii inabomoka.
Maana hakuna, si kwamba wale watu hawawezi kupatana. Ni nani ambaye ni mkweli kutoka rohoni mwake akiwatakia huyu mema na huyu mema, ili awakutanishe waondoe tofauti zao? Akikosekana mtu wa namna hiyo, akapatikana mnafiki, akapatikana mtu wa kujipendekeza, unawaangamiza hao watu. Hebu sema amina kama unanielewa. Na ndio maana makanisa mengi unakuja ukuta yamebomoka namna hiyo. Kila mtu ana utawala wake, kila mtu ana magrupu, na shetani anahamia kanisani. Mwisho hawatafika, Mungu atafukuzwa katikati. Kwa hiyo ili kuepuka faraka ni kutokuweka vitu moyoni. Wangapi elewa? Ili kuepuka faraka, hata kama na watoto wako, usiweke vitu wapi? Moyoni. Itakusaidia maisha yako yote. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Watu wengi mioyo yao iliumizwa na watu wengine, wakaweka mioyoni, hawasemi. Wanasema Mungu anajua, Mungu atapigana. Kama hajakwambia pigana vita, wewe umeweka huko alafu unamsingizia Mungu pigana, wewe ndio utapigwa. Maana moyo wako ukishaumia, Mungu haji kupigana na moyo ulioumia. Mungu anakuja kwanza kutafuta kuutibu moyo ulioumia. Ukishakuwa sawa, moyo ule ndio utasikia sheria ya Mungu anasemaje, ndipo Mungu ataanza kwenda pamoja nawe baada ya moyo wako kupona. Kuna mtu ananielewa hapa? Na kama ni kanisani kuna jambo hujalielewa, lipeleke kwa Mungu, ama la, peleka kwa viongozi.